I hope uko fine, uko good kabisa. Karibu sana kwenye The Title. Lakini pia kama unamkubali Rais Magufuli, gonga like kubwa sana kipindi ambacho unaendelea kuangalia video hii. Lakini pia kama unakubali juhudi za wasanii mbalimbali, especially Diamond Platnumz katika muziki wake, gonga like kipindi unaenda kuangalia video hii. Yani wewe ni mzalendo ambao unapenda vitu vya nyumbani. Moja kati ya issue ambayo imetokea siku ya jana katika kampeni pale Mwanza CCM Kirumba ni issue ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia John Pombe Magufuli, kumvalisha Diamond Platnumz kofia ya Chama cha Mapinduzi baada tu ya kufanya performance nzuri na kumaliza, akamuita akamwambia njoo, akamvalisha ile kofia. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea na Diamond Platnumz, kipi ambacho alireact. Sasa furaha ya Diamond Platnumz na furaha ya Watanzania wengi na furaha ya watu ambao wanapenda burudani ilikuwa ni kubwa sana, lakini Diamond Platnumz kwa upande wake, baada ya kurudi tu nyumbani, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya ni vizuri sana, na of course vitu hivi vimegusa sana Watanzania wengi sana ambao wanapenda muziki, lakini pia wanapenda vitu vizuri ambavyo vinafanywa na rais, lakini pia vitu vizuri ambavyo vinafanywa na Diamond Platnumz kama ni mtu ambaye amekuwa appreciated na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa Diamond Platnumz alivyorudi nyumbani akaposti picha moja ambayo inamuonyesha yeye anavalishwa kofia na mheshimiwa, akaandika maneno haya: "Thank you so much my president Dr. John Pombe Magufuli. His heart means a lot to me and all the youths who have different dreams in life. Thank you for your patriotic leadership that helps us to achieve our dreams." Yani kwa Kiswahili namaanisha kwamba shukrani sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kofia hii ina maana kubwa sana kwangu, lakini pia kwa vijana wengi wenye ndoto mbalimbali za mafanikio. Asante kwa kuendelea kutujengea miundombinu rafiki inatuwezesha vijana wetu, vijana wako kutimiza ndoto ambazo tunazo kila siku. Lakini pia Diamond akuishia hapo, ile kofia aliona kwamba ina maana kubwa sana kwake, na alipofika nyumbani akaichukua ile kofia akaiweka katika kabati ambazo kuna tuzo mbalimbali ambazo yeye amezipata, yani na tuzo nyingi sana, na tunatambua kwamba Diamond Platnumz ni msanii pekee Afrika Mashariki mwenye tuzo nyingi kupita wasanii wote ambao unawajua wewe. Sasa akaichukua ile kofia akaona kama ni tuzo ambayo amepewa na Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaiweka kwenye kabati ambalo kuna tuzo mbalimbali ambazo yeye amezipata katika safari yake ya kimuziki. Sasa alivyoweka akaandika maneno haya yafuatayo: "Safely home now. Words can't express how grateful I am of this art, Mr. President Dr. John Pombe Magufuli. I'm humbled and grateful." Yani shukrani zangu za dhati ziwaendee wana Mwanza, mtoto wenu nimefika salama. Na alimaanisha kwamba sasa hivi nimefika salama, lakini pia mimi hii kofia haiwezi ikaexpress furaha ambayo niko naye, lakini pia asante sana Mr. President kwa kujua mchango wangu, akiwa anamaanisha hivyo. Lakini pia alivyoweka katika ile tuzo na ile posti ambayo imeposti ina jumla ya watazamaji 501,010, yani 500,000 na chenchi zingine, baadhi ya watu ambao wameiangalia ile posti ambayo ameposti Diamond Platnumz. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wamereact na wakasema kwamba da, of course ni kitu kizuri. Kuna huyu Lukamba akasema tuzo zilivyo ngumu siku hizi mpaka mtu ajaze kabati kama hivyo ni mtihani mkubwa sana. Lakini pia kuna Salama Jabili ambaye anasema love this. Real Ome anasema kubwa sana hii bro. Lakini Dulivani akasema kwamba funzo. Aristote akasema kwamba Simba, akanyanyua mikono juu. Lakini kuna huyu Likadomomo akasema hata kasuku ukimtia kwenye gunia na ukimwambia aliye kama mbuzi anaweza ha ha ha, akacheka. Lakini pia kuna baadhi ya watu kama Baba Levo wamecomment akasema Diamond kiboko, na baadhi ya watu wengi sana ambao wamempongeza. Lakini pia tutambue kwamba hii sio mara ya kwanza Dr. John Pombe Magufuli kumpongeza Diamond Platnumz. Kama unakumbuka siku ambayo Diamond Platnumz alikuwa pale Kigoma kuadhimisha miaka 10 ya Diamond Platnumz, Mheshimiwa alipiga simu saa 6 usiku kumwambia kwamba nashukuru sana, lakini pia nakutakia wewe heri ya mwaka mpya. Akaendelea kusema kwamba Diamond wewe ni mwanaume. Sasa hiki ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba mheshimiwa anasapoti kazi za vijana, lakini pia anasapoti hustling za vijana ambao wanajituma, lakini licha ya hapo anamuangalia Diamond katika kupambana kwake na ana appreciate kitu ambacho anakifanya yeye Diamond Platnumz. Sasa unaweza ukaona kwamba Diamond Platnumz amethamini sana na yeye ile zawadi ambaye amepewa na mheshimiwa John Pombe Magufuli katika ule mkutano wa kampeni pale Mwanza. Sasa akachukua akaiweka kwenye kabati.
Sasa hii ni thamani kubwa sana, na watu wengi wanajua kwamba tuzo ni heshima ambayo mtu anapewa kwa kufanya kitu fulani kizuri. Sasa mheshimiwa amempa ile kama tuzo, na Diamond Platnumz akaona kama hii sitoivaa katika maisha yangu, lakini pia itakuwa kumbukumbu katika historia yangu ya kimuziki kwamba mheshimiwa president alinipa hii zawadi, ni kama awadi kwangu na ina maana kubwa sana hii kofia. Sasa hii naichukua naiweka katika kabati langu ambayo kuna tuzo mbalimbali ambazo nimezipata. Sasa wewe una kipi cha kumwambia Diamond Platnumz, lakini pia una kipi cha kuambia vijana wote ambao wana aso katika swala zima la muziki, wana aso katika swala zima la kimaisha? Lakini pia tambue Diamond Platnumz ni kijana ambaye ametoka katika mazingira magumu sana, lakini mpaka sasa hivi ni most of artist ambaye yupo successful, yani ikiwa inamaanisha ni msanii ambaye amefanikiwa kuliko wasanii wote Tanzania ambao unawajua wewe, yeye ni msanii ambaye amefanikiwa sasa kutoka katika maisha ya chini mpaka kuwa msanii ambao upo katika top 5 Afrika nzima, yani ramani ya Afrika na wewe upo. Lakini pia East Africa ni msanii namba moja katika mafanikio makubwa kimuziki, lakini pia katika fedha pia Tanzania wewe uko namba moja, na tutambue pia katika Okay, mimi naitwa Shadi Romi, till next time tukutane hapa hapa kupitia The Title. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pia na kucomment kwamba ni maoni gani ambayo wewe uko nayo.